SHALBA TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.
Rasulullah sallallahu alayhi wasallam daa ila Allah falmustamsikuna bihi mustamsikuna bihabl ghairi munqasimi. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faqa an-nabiyina fi khalqi wa fi khulqi wa lam yudanuhu fi ilmi wala karami. Ashhadu an la ilaha illa Allah liwahidul qahar wa ashhadu anna sayyidana wa azimana Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kusitaka ziada ya rehma na amani kwa kiongozi wa umma huu Mtume sallallahu alayhi wasallam, ninapokusudia kuzungumza leo ni katika aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyopo katika sura Shuara, pale Allah aliposema hal unabbiukum ala man tanazzaluhum ash-shayatin, je, nikuambieni ni watu gani ambao huteremkiwa na mashaitani? Tanazzalu ala kulli afakin athim, kwamba mashaitani huwateremkia wazushi wenye madhambi. Hapa kuna swali la msingi ambalo mwanadamu anatakiwa alifahamu. Ni vipi kuteremkiwa na mashaitani? Je, hawa wote wanaoumwa maradhi ya mashaitani ndio hao waliokusudiwa na aya hii? Je, hawa wote wanaoumwa matatizo ya majini na kadhalika ndio wanaohusika na aya hii, kwamba kila anayeteremkiwa na mashaitani ni mzushi mwenye madhambi? Tutawajuaje? Kuna tofauti baina ya kuteremkiwa na mashaitani na kupandisha mashaitani. Hawa wanaoumwa majini wao wanapandisha mashaitani. Utakuta mtu anaumwa majini, shaitani anapanda kichwani mwake, anafika sehemu katika ubongo wa mwanadamu mna kifaa maalum kinachoitwa lubu. Lubu ndiyo inayokufanya wewe ujitambue hapo ulipo. Lubu ndiyo kifaa kinachokufanya wewe ujue unaitwa nani. Lubu ndiyo kifaa kinachokusaidia wewe upande kitandani umtie mkeo mimba, ni lubu. Sasa shaitani, imajini mchafu, huwa anafukuzia kwenye kifaa hicho. Akishafukuzia hapo, anakishika hicho kifaa, anakivuta. Akishakivuta hicho kifaa, wewe mwanadamu unapoteza fahamu. Ukishapoteza fahamu, jini anachukua nafasi, anaanza kuzungumza kupitia mdomo wako. Jini anaanza kuzungumza kwa kutumia akili zako ambazo tayari keshazichanganya. Lubu ni kifaa maalum kinachoibeba akili ya mwanadamu. Sallu ala nabi. Sasa Ibn Kathir rahimahullah ameitafasiri aya hii vizuri sana. Anasema wanaohusika na aya hii ni makuhani, wanaohusika na aya hii ni wapiga ramli, wanaohusika na aya hii ni watu mushirikina, ndio wanaoteremkiwa na majini. Utamkuta mtu anajiita bwana fulani, utamkuta mtu anajiita shekhe fulani, utamkuta mtu anajiita fulani na fulani, kumbe ni bonge la mpiga ramli, ambalo ramli ni haramu. Allah anasemaje? Innama alkhamru walmaisir walansabu walazlamu.
Allah anasema hakika ulevi, pombe, hakika ulevi, watu wanavuta bange. Hapa wako Waislamu wameshavuta bange, wamekuja hapa. Wapo hawapo? Kama umevuta bange inua mkono juu tukuone. La ilaha Muhammadun ni haramu. Kuvuta bange ni haramu. Kila aina ya uraibu ni haramu. Hata wengine wanaotafuna mirungi wanajitetea, mirungi pia haifai, ni haramu. Na ukitaka dalili njoo hapa nikupe hata vitabu 10 vinavyoharamisha mirungi. Lakini tunakuta Waislamu bado wanakula mirungi. Utamkuta Muislamu chavu chavu nishavimba hivi. Siku moja nimefika Mombasa Kisauni, nimekuta watu wanakula mirungi na chai. Wallahi nakuwapieni, yaani mtu amejaza chavu huko na kikombe cha chai. La ilaha Muhammadun, chakula ambacho hakishibishi wala kiondoi njaa. Sasa ulevi ni haramu, kupiga ramli ni haramu, kuabudia sanamu ni haramu. Yote haya ni katika makazi ya shaitani. Fajtanibuhu, jiepusheni na vitu hivi, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Lakini leo wanadamu wameacha kufaulu, wamekimbilia katika mambo hayo. Na leo naomba fungua sikio lako vizuri, niazime sikio lako vizuri, maneno yangu haya yaingie katika moyo wako, yafike hadi kwenye kilindi cha moyo wako. Tuseme inshallah. Na leo utajifunza kitu muhimu sana, pengine ulikuwa unakijua umeshakisahau, pengine ulikuwa ukijui kabisa, lakini leo kwa uwezo wa Allah nitakujuzeni. Na kama wewe ni Muislamu wa kweli, na kama wewe ni mfuasi wa Mtume Muhammad, wallahi baada ya hutuba yangu hii sitarajii kama utarudia tena katika njia hii ambayo leo nataka niizungumze. Tuseme inshallah, tuseme inshallah. Ndugu zangu Waislamu, Ibn Kathir ametafasiri hii aya akielezea wanaohusika na aya hii ni makuhani. Makuhani kwa lugha nyingine ni waganga, wapiga ramli, hawa watu wanaochorachora ilmu za falak katika Uislamu, katika manabii wote na mitume 124,000 ambao Mwenyezi Mungu aliwatuma katika dunia hii, wallahi hayuko nabii yeyote aliyefundisha ilmu za falaki. Mnajua ilmu za falaki nyie? Tofautisha ilmu za anga, zile za kuangalia majira. Ilmu ninazomaanisha hapa ni ilmu za kuchora makaratasi, ilmu za kuchora. Utamkuta jitu zima vidole vimekuwa vyekundu kama mpakaina kwa sababu ya kuchora zafarani kwenye makaratasi. Utamkuta mtu anakuchorea kimtu si kimtu, kichwa binadamu, miguu ya ngamia. Utamkuta mtu anakuchorea kimtu si kimtu, kichwa cha simba, miguu ya fisi. Alafu ndani anaandika maherufi ya Kiarabu, anaandika herufi za Kiarabu, anakuambia chukua hii, kaweke kwenye maji, kunywa, itakusaidia. Na kuambieni, na kupeni siri, kombe si haramu. Kombe ni tiba iliyoandikwa kwenye karatasi, lakini mtu anaweza akaandika Ayatul Kursi akakupa, nenda kanywe hii aya, kaiweke kwenye maji unywe, utapona. Hiyo haina shaka, ila kuweni makini. Mtu anaweza kukuandikia maherufi au maneno kwa Kiarabu ambayo huyajui. Kabla ya kutumia, jitahidi unasoma kilichoandikwa humo ndani. Kama hujui Kiarabu, mtafute mtu yeyote anayejua Kiarabu akusomee kwanza kabla ya wewe kutumia kombe ile, kwa sababu wengi ni watu ambao wanaoshirikiana na majini. Na ukienda kwa tabibu yeyote, ukienda kwa shekhe yeyote, ukienda kwa mtaalamu yeyote, ukimsikia tu katika dua zake anaomba anukhin anukhin shashanukhin shashanukhin akhan akhan.
Yule ni mbonge la mshirikina. Yaani si anukhin anukhin shanukhin shanukhin, au wote ni majini anawaita. Mkimbie, mwambie mzee baba, tafadhali usinipeleke ujinini sasa hivi, sijapenda. Inakuwaje? Iko hivi, hayuko mtu yeyote ambaye anaweza kuwa tabibu, na nyinyi ni wapenzi sana wa kwenda kwa waganga wa kishirikina. Shekhe, naomba hiyo spika igeuke hivi kidogo ili kuondoa mionzi. Hakuna mtu yeyote atakayeenda kwa mganga wa kienyeji akabaki kuwa salama. Na katika sheria za Kiislamu, ukienda kwa mganga wa kienyeji, hawa waganga hawa, mara anakupiga grrrr, anapiga zile vibuyu vyake vile, anatingisha vibuyu, anatingisha vibuyu, anakuambia Fatuma Ramadhani, wewe ulikaribia kufa, umewahi. Hao mara anakuchinjia kuku, anakumwagia damu kichwani, mara anakuambia ehe, wewe lete mayai, lete mayai. Mara anakuambia chukua nazi kavunje njia panda. Kuna watu hapo wanaovunjia wanaume za watu nazi hapa. Huyu mwanaume nimemtaka mie, nataka awe wangu. Chukua nazi usiku, njia panda, unavunja nazi. Wapo hawapo? Wapo hawapo? Mbona hamwitiki? Wapo eh? La ilaha, Mwenyezi Mungu atunusuru. Hayuko mganga yeyote anayeweza kuwa mganga, kwa sababu hao waganga hawafanyi kazi bila kushirikiana na majini. Inakuwaje? Hatua ya mwanzo ili mtu awe mganga, inawezekana anatumia majini, inawezekana anatumia mizuka, inawezekana anatumia mizimu ya mababu yake, lakini vyote hivi ni haramu, havifai, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameumba viumbe tofauti. Ameumba malaika, ameumba wanadamu, ameumba majini, na akasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hakupata kuumba majini na watu isipokuwa wafanye nini? Wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Katika majini wako majini mafungu mawili, kuna majini makufar na wako majini mu'minun, ambao wamemwamini Allah, wameiamini Qur'ani, wakamwamini Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hawa ni Waislamu, hawafanyi maasi, hawa ni Waislamu, hawawadhuru watu, wanafanya ibada katika ulimwengu wao. Inakuwaje sasa leo watu wanaishi katika ushirika huu? Hatua ya mwanzo ambayo mganga ana, sababu wanadamu wanataka mali, majini wanataka damu. Wewe upate mali au upate umaarufu au upate chochote unachohitaji, uwape wao damu. Damu ya nani? Hatua ya mwanzo ambayo wanatumia wao, unaenda kwa yule anayeitwa mtaalamu. Mtaalamu ni wale watu kule kwetu Tanzania tunawaita wale watu wanaoshirikiana katika masuala ya kupiga ramli, kuwaalikaalika majini, kuwashirikisha majini, kuwatuma majini, kuwachinjia majini, wenyewe wanajiita hivyo. Alafu wakishatumia elimu hizo wanaziita ni ilmu al-asrar, wengine wanasema ni ilmu al-abjad, ilmu za haram, ilmu za madhara, ilmu ambazo hazina msingi katika imani ya Kiislamu. Akishafika hapo utamsikia anakwambia, mwalimu, mimi bwana nataka viumbe, akimaanisha nataka nini? Majini. Mimi nataka viumbe. Haya, atampa sharti ya kwanza, nenda ukaniletee msahafu wa Qur'ani. Ndo masharti ya majini. Nende kalete msahafu wa Qur'ani. Utaenda kuchukua msahafu wa Qur'ani, ukishapeleka wanakupa sharti moja, chukua msahafu ule wa Qur'ani, nenda nao chooni. Ukishafika chooni uukojolee. Ukishaukojolea, ngoa makaratasi yavae kama viatu. Inna lillahi. Ukishafanya hivyo unaingia katika ushirikina na umeshakata mawasiliano baina yako na Mola wako, kwa sababu ukikhalifu Qur'ani wewe ni kafiri, kwa sababu ukidharau Qur'ani wewe ni kafiri, ukichezea Qur'ani wewe ni kafiri, ukifanya maskhara na Qur'ani wewe ni kafiri. Ni haramu kuingiza Qur'ani chooni. Ukiingiza Qur'ani chooni tayari umeshaikufuru Qur'ani.
Kwenye mawasiliano baina yako na Mola wako. Ukishalaaniwa na Allah, tayari wewe haupo tena kwenye mawasiliano na Mola wako, huna nguvu yoyote ya kiungu ambayo inaweza kukulinda wewe. Ukishapeleka hivyo, wanakuambia nenda katuletee makaratasi. Ukipeleka makaratasi, wanakuambia nenda katuletee damu ya hedhi ya mwanamke. Kuna watu wanafanya maasi, utakuta watu wanaishi katika dunia hii, mwanamke haonagi hedhi tena, kumbe damu yake ishachukuliwa kitambo. Inachukuliwaje? Mwanamke anapokwenda maadhura, natumia lugha ya stara, mwanamke anapokwenda maadhura, kuna vifaa maalumu ambavyo huwa wanavitumia katika kujistiri, si ndio? Sasa unapokwenda tahara, itabidi vile vifaa uvitoe, ujitoharishe, uvae vingine, au ndo unatoharika kabisa. Pale unapojitoharisha kile kifaa chako kile ambacho ulichokitumia katika kujizuia, hicho kifaa uwe nacho makini sana. Anaweza akapita jirani mtego akachukua akapeleka, anaweza akapita mtu yeyote akachukua akapeleka, anaweza akaja mtu akakuibia akachukua akapeleka. Kuna watu wameshapotelewa nguo zao za ndani bila idadi. Nakuta mtu ameanika nguo yake amekuta haipo, upepo umechukua umepeleka mashariki, magharibi haipo tena, imepotea kabisa. Wakishapata tayari umekuwa kwenye mtihani, wanapeleka wanachukua. Hata kama atapata tone moja ya hedhi, yeye atakwenda kuchanganya na maji mengine ili apate kuandika. Wanaandika nini? Huwa wanaandika Bismillahi Rahmani Rahim kwa maherufi tofauti. Jambo hili ni haramu kuiandika Qur'ani kwa kutofautisha. Na ukienda kwa shekhe yeyote, kwa tabibu yeyote, akakupa kombe ambayo ameandika Qur'ani kwa kutofautisha maherufi, mfano Bismillahi Rahmani Rahim, ukiangalia B na sin na mim vimeungana, sio? Sasa yeye anaandika nini? B peke yake, sin peke yake, mim peke yake, alif peke yake, lam peke yake, lam inayofuata peke yake, anafuata mim peke yake, anafuata he peke yake, mpaka herufi zote za kwenye bismillahi anaziandika tofauti tofauti. Ukiona mtu yeyote amekuandikia kombe kwa herufi tofauti, anatenganisha maherufi, zile kombe hazifai na hazitokutibia, bali zitakuongezea matatizo. Akishaandika hivyo, wanatengeneza sasa khatama maalum. Wakishamtengenezea khatama maalum, wanakunja ile karatasi, wanamwambia kula hii karatasi. Ukishakula hii karatasi itakusaidia kufahamu mambo mengi katika ulimwengu wa kiganga. Anachukua ile karatasi anatafuna, katika kumeza sasa inamkaba hapa kooni. Wanamwambia hiyo karatasi iliondoke hapo, inakubidi ulete kafara ya binadamu, binadamu ambaye hajazaliwa wala mimba yake haijatimiza miezi 5. Utamkuta lijamaa linatafuta mali, mke wake ni mjamzito, linakwenda kumwekea dawa, mimba inatoka, kumbe ile mimba ishapelekwa tayari huko. Ima atakwenda kuchukua kwa binamu yake, ima shemeji yake, au dada yake, au shangazi yake. Wallahi nakuambieni, ukimkuta nyoka kitandani kwako, alafu ukamkuta mchawi kitandani kwako, piga mchawi, ua, iache nyoka iende. Wachawi ni watu wabaya sana. Alafu hapa Hola wachawi ni wengi. La ilaha Muhammadun. Population ya Waislamu hapa ni wengi, kwa sababu wachawi haijalishi atakuwa dini gani, ni mchawi tu. Inawezekana akawa Mkristo ni mchawi, inawezekana akawa Muislamu ni mchawi, lakini uchawi ni haramu. Na hukumu ya Uislamu, mchawi ukimpata mchawi na kuroga mkate kichwa. Lakini sheria hiyo haitumiki kwetu kwa sababu sisi hatutumii sheria za Kiislamu, bali tunatumia sheria za kiserikali, si ndio? Ukimkata mtu kichwa, polisi wanakushika, wanakuweka mahabusu. Baada ya siku 2 unapelekwa magereza, unaotea mvi humo.
Kwa sababu umeua, na sheria ukiua kifungo cha maisha, si ndio? Hivyo ndugu zangu Waislamu, akishatoa ile kafara, kile kikaratasi ndo kinashuka. Kikishashuka sasa, yule bwana anawekewa chale kwenye macho yake. Chale ile haimsaidii chochote, bali wallahi nakuambieni, na kama yuko yeyote mchawi hapa asimame aje abishe hichi nitakachozungumza. Kama upo simama, sema Sharifu umeongopa. Hayuko mchawi yeyote, hayuko mchawi yeyote ambaye anafanya uchawi bila kushirikiana na waganga. Waganga hawa wa kienyeji hawa, wachawi na majini, wote sekta yao ni hii moja. Wakishampasua yale macho, sio kwamba yeye anaona, la, sio kwamba anafahamu, la, kwa sababu Allah anasemaje? Alimul ghaibi wa shahadat la yudhhiru ala ghaibihi ahad illa man irtada min rasul. Mjuzi wa siri na dhahiri ni nani? Allah. Hakudhihirisha siri kwa yeyote isipokuwa yule aliyemridhia katika mitume. Kwa hiyo mwanadamu hawezi akajua siri. Siri maana yake mambo yaliyojificha, mambo ya ghaibu. Sasa wao waganga wanajifanya kujua mambo ya ghaibu. Wakishamweka chale sasa, wanafanya mawasiliano baina yao wao na wachawi. Mchawi hawezi akakudhuru mpaka ashirikiane na majini. Jini hawezi akaingia mwilini mwako mpaka ashirikiane na mwanadamu wa kichawi au wa kishirikina. Ndiyo maana unaweza ukaufunga mlango wako na komeo, ukaubana mlango wako vizuri, ukaenda kulala. Cha ajabu, usiku ukafanyiwa masaji bila kumlipa mtu hela. Alafu umeamka asubuhi unakuta komeo zako zimebana vile vile. Jiulize, alifunguaje mlango, kaingia ndani, kaenda kitandani, kamchukua mume wako, kamweka kando, jini akafanya mapenzi na wewe. Hawako wanawake wanalala na wanaume kwenye ndoto usingizini? Na nyinyi wanaume pia hampo, si wapo? Namkuta baba mzima usiku tu mbebi, kumbe nini? Jini mahaba huyo. La ilaha Muhammadun, Allah tunusuru, tuseme amin. Sasa ikishafika hatua hii, ndugu zangu Waislamu, wakishakufanyia hali hiyo, inabidi wachawi sasa wapeleke biashara kwa waganga. Wanapelekaje biashara? Inabidi wakutoe wewe wakupeleke kwa mganga. Wanakupelekaje kwa mganga? Inabidi wakufanyie mauzauza. Hatua ya mwanzo mchawi anayoitumia yeye mpaka anakunasa na anakutengenezea uchawi inaanza hivi. Wachawi hatua ya mwanzo huwa wanajikusanya. Kama wamejikusanya wawili, inawezekana wamegombana na jirani yako. Jirani yako yupo katika chama cha uchawi, namaanisha yupo katika chama, wewe umegombana naye, hujui kama ni mchawi, umeshagombana naye, kumbe yeye ameweka bifu. Wewe jirani utanikoma leo. Wengine wanawachukia watu bila sababu. Mtu amejenga nyumba unamchukia. Mtu amenunua kiwanja umemchukia. Mtu ameingia kwenye ndoa unamchukia. Mtu amelima shamba amepata mazao unamchukia. Wachawi hawana sababu, kama ilivyo kwa mahasidi, hawana sababu, wanakuchukia bila sababu. Sasa ikishafika katika hatua hiyo, ndugu zangu Waislamu, hatua ya mwanzo ambayo wachawi wanaitumia wao katika kuharibu maisha ya watu, wachawi watajikusanya, wanakwenda njia panda, roundabout. Wakishafika hapo, kwa sababu katika majini wako wengi sana hata kuliko si wanadamu, na kesho inshallah nitazungumzia kwa upana sana idadi ya majini katika ulimwengu na idadi ya binadamu katika ulimwengu kwa mujibu wa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sema inshallah, tuseme inshallah. Pamoja na kwamba idadi yao ni kubwa, ila wao majini wanatuzidi sisi kwa asilimia kubwa sana. Hapa kwenye mfereji wa barabara majini wako, sehemu kunakoteremkia maji ya mvua ya nyumba yako, si umejenga nyumba umeweka mabati, sehemu ambapo maji yanateremka pale majini wanakaa. Majalalani wako majini, Misituni wako majini, milimani kuna majini, mabaharini kuna majini. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kakataza, unapoamka wewe asubuhi usikojolee kwenye mfereji wa nyumba yako, kwa sababu unaweza ukasimama hapo unakojoa hapo, kumbe unamkojolea jini, atakuacha salama? Hawezi kukuacha salama, lazima akuingie kwenye mwili wako. Ndio unamkuta mwanaume ameshakumbwa na yule jini, anakuwa ni mtu ambaye haeleweki, mwanamke anakuwa mtu ambaye haeleweki, maisha yanaharibika kwa sababu wanatudhuru hawa viumbe kwa sababu ya kutokuwa na ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu katika imani, ikishafikia hatua hiyo, wanafika njia panda. Kuna majini ambao wanaitwa jinu ashik, kuna majinu ashik, kuna majinu jabali, kuna jinu ambao wanaitwa jinu subiani, kuna ambao hawa jinu subiani ndio jini mahaba. Kuna majini ambao wanaitwa bahaba jini, kuna majini makata. Majini wako wengi sana. Alafu kitu msichokijua, Maimuna sio jina la jini. Maimuna ni jina la cheo. Kama ilivyo kwetu sisi, mkuu wa nchi hii anaitwa nani? Anaitwa rais, sio? Kwa hiyo rais ni cheo, rais si ana jina lake? Kwa hiyo Maimuna ni jina la cheo, kama ilivyo Firaun, Kaisari, hivyo hivyo ndivyo ilivyo hata kwenye majini. Huyu Maimuna ni kiongozi katika majini, ana watoto wake wawili. Ana mtoto wake wa kwanza wa kiume anaitwa Anukhin, ana mtoto wake wa pili wa kike anaitwa Shanshanukhin, na yeye mwenyewe anaitwa Abanukhin. Ndio maana nikaanza mwanzo, ukimkuta mtu anasoma dua Anukhin, Anukhin, Shanshanukhin, Shanshanukhin, Kaikamushin, Kaikamushin, kha kha kha, huyu anawaita majini, kwa sababu hawa wote wanafanya kazi kwa ajili ya kuharibu maisha ya wanadamu. Wakishafika njia panda, wanawaita majini wa njia panda katika ibada zao za kishirikina. Wale majini wakishawasili, wanafanya kikao, bwana, sisi tunataka kumroga fulani. Nani? Tunataka tumroge Fatima. Fatma nani? Fatma ni mke wake Ramadhani. Mama yake nani? Mama yake anaitwa Khadija. Baba yake anaitwa Suleiman. Wanachukua jina la Fatma Khadija, kwa sababu Khadija sio mama yako, wanachukua jina lako na la mama yako. Wakishachukua jina hilo, wanaliandika kwenye karatasi. Wakishaliandika kwenye karatasi, wanafika njia panda, wanachukua mchanga wa njia panda, sehemu ambako waliweka kikao maalum kwa ajili ya kukujadili wewe Fatma, wakakufanyia mauzauza. Wakiondoka hapo, wanakwenda makaburini, wanakwenda makaburini kwenda kutafuta kaburi la mtoto aliyezaliwa wakufa. Yaani umezaa wewe mwanamke, umeshika mimba, unaenda leba, katika kujifungua kwa kadari ya Mwenyezi Mungu mtoto akatoka maiti. Yule mtoto inabidi azikwe. Mnapokwenda kumzika yule mtoto sasa, wao wanatafuta sehemu alipozikwa yule mtoto, wanamfukua yule mtoto, wanamweka kwenye kikaangio, wanamkaanga. Yale mafuta yatakayotoka kwenye mwili wa yule mtoto wanamimina kwenye chupa, wanafunga mfuniko, wanakwenda msituni, wanakwenda kutafuta mti uliopigwa na radi. Mnielewe vizuri. Wakishakwenda kutafuta mti uliopigwa na radi, wanachukua magome ya mti ule uliopigwa na radi. Wakishaupata mti uliopigwa na radi, wanachukua yale magome, wanasagasaga yale magome, wanachanganya na unga huu mchanga wa njia panda na yale mafuta, alafu wanachukua manyoya ya utosini kwa paka. Ndio maana unakaa nyumbani kwako umelala, paka anakuja dirishani, pilau pilau, paka anakuomba pilau, kumbe keshaandaliwa huyo. Wakishachukua vifaa hivyo wanakusanya. Lakini ninapotaja hivi, msiende kutengeneza uchawi, msiende kutengeneza nini? Maana kuna watu wanaangalia, kwani wewe mchawi vipi? La ilaha Muhammadun. Tunawapeni elimu ili mpate kujifunza katika hili. Wakishakusanya vitu hivyo, wanaweza wakakuwekea sasa. Watakuwekea vipi? Inawezekana wakuwekee usingizini umelala, Wewe unaota upo kwenye sherehe unakula nyama kwenye sherehe, sherehe ukuchangia, hukualikwa, lakini wewe kwenye kiti VIP unakula nyama. Ima utajikuta upo sehemu unakula tu chakula, alafu unaamka asubuhi unaishi maisha yako yote wewe unakuwa ni mtu mwenye kuwashwa koo, koo lako linawasha muda wote, mara uhisi kichefuchefu si kichefuchefu, kutapika sikutapika, mara kifua kinauma, mara pumzi inabana, tayari wameshakunasa. Sasa ukishafanyia uchawi, itabidi sasa utafute tiba, na ndipo hapa kuna kuja kitu kinaitwa maradhi sugu. Na katika imani yetu Waislamu hatuamini maradhi sugu. Katika imani yetu Waislamu hakuna kitu kinaitwa maradhi sugu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila maradhi ina tiba yake isipokuwa kifo na uzee. Huwa alladhi khalaqa ad-da khalaqa ad-dawa, Allah ambaye aliyeumba maradhi pia vile vile aliumba tiba yake. Hivyo mwanadamu katika imani ya Kiislamu, tatizo watu imani ndo dhaifu. Mtu ana imani dhaifu anaamini kweli dua haiwezi kumsaidia kwa sababu ya imani dhaifu. Mtu ana imani dhaifu anaamini maji ya Zamzam haiwezi kumsaidia kwa sababu ana imani dhaifu. Wakati Mtume anasema mau Zamzam limashuri bala, kwamba maji ya Zamzam kwa ajili ya kila matatizo. Ukinywa maji ya Zamzam kwa nia safi, una ukimwi, unamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nakunywa haya maji ya Zamzam, ukimwi wangu uondoke. Unakunywa na ukimwi unaondoka. Tatizo imani hatuna. Unamkuta mtu ana imani mara nitapona kweli, lakini si unasema ukimwi hauna dawa. Mimi siamini kama nitapona, na hauwezi kupona kweli kwa sababu huamini. Wakishafanya hivyo sasa, wanafanya mawasiliano sasa, ili wewe uende kwa mganga, wanaanza kuletea vishawishi. Unapata taarifa, bwana, kuna mganga fulani yuko jirani pale, anakaa karibu na msitu kidogo, yule mganga ni hatari. Wewe ukishatoka, wanajuaje kama wewe unatoka? Inabidi wakuwekee mlinzi atakaye kusimamia wewe kila sehemu unakokwenda, yule mlinzi anakufuata. Ndio maana utamkuta mtu anakaa sehemu ya peke yake, anaishi nyuma yake kuna mtu amesimama, akigeuka haoni mtu, akitembea anahisi kuna mtu anamfuatilia, akigeuka haoni mtu. Mwanadamu akikaa sehemu tulivu anahisi kuna kivuli cha mtu nyuma yake, akigeuka haoni mtu. Yule ni mlinzi tayari umeshawekewa, anakufuata just around the corner ili kupeleka taarifa kwa yule aliyekufanyia uchawi. Akishakufanyia uchawi anaweka kielelezo, kwa sababu zamani kulikuwa hakuna kutumia panado, kulikuwa hakuna kutumia vidonge vyovyote vile. Watu walikuwa wanakula mitishamba wanapona. Uongo kweli? Ulizeni mababu watakuambieni. Watu walikuwa wanaishi kwa mitishamba, lakini sayansi, teknolojia ilipokuja juu, wanasayansi wakabuni kifaa maalum cha kutengeneza dawa kwa kutumia hiyo hiyo mitishamba. Wakaona hapana, hatuwezi kumpa mtu dawa bila ya kujua nini tatizo linalomsumbua. Ikabidi sasa watengeneze kifaa kingine cha kupima, kuangalia anaumwa nini, alafu tumpe dawa gani. Ndugu zangu Waislamu, walipofanya kikao hichi wanasayansi wakabuni mashine, kifaa maalum cha kupima maradhi. Sasa ndo wakaanza kuwapima watu na kuwapa dawa. Wachawi walipoona teknolojia imekuja juu, na wao wakaingia humo humo kwenye teknolojia. Wakawa wanafanyaje? Wewe wakakufanyia uchawi, wakishakufanyia uchawi wanaweka kielelezo, wanaweka kielelezo, wamekuroga, alafu wanaweka hapo juu unaumwa alsa, wamekuroga wanaweka hapo juu unaumwa typhoid, wamekuroga hapo juu wameweka labda unaumwa kansa au unaumwa TB, maradhi kama hayo. Ili ukienda hospitalini unakwenda kupimwa, unagundulika wewe unaumwa alsa, unapewa dozi za alsa, kwa sababu daktari ameshagundua wewe unaumwa alsa, itabidi akupe dozi ya alsa. Akishakupa dozi ya alsa, unakuja kutumia dozi, imekwisha, maradhi yako pale pale. Unakwenda tena unatumia vidonge, maradhi yako pale pale, alafu unasema nini? Maradhi sugu. Tatizo ni kuwa kilichopo kwenye mwili wako wewe umeshafanyiwa uchawi hapo juu. Sasa wameweka kielelezo ili kukupoteza fikra, ubaki unafikiri tu Kwamba wewe unaumwa nini? Alsa, ili usipate kuumwa. Ndio kunakuja kitu kinaitwa maradhi sugu, na maradhi sugu hayako. Alafu unapokwenda wewe kwa mganga, yule mlinzi anaandaa mazingira maalum. Ukishatoka wewe, umechukua mkoba wako mweusi, unavaa baibui lako jeusi, unavaa nikabu yako jeusi, unavaa viatu vyako, unakwenda kwa mganga. Unapoinua mguu pap kwenda kwa mganga, huyu mlinzi anapeleka taarifa kwa yule mchawi aliyekuroga. Yule mchawi ameshapata taarifa, anaweka ramani, anaangalia yule mganga yupo sehemu gani. Akishampata yule mganga, anampa taarifa, we mganga, sikiliza, kuna kuja dada moja hapa, amevaa baibui jeusi, nikabu jeusi, ameshika mkoba mweusi, ni dada mmoja mweupe mweupe hivi, amenona kidogo. Yule dada mimi nimemroga, lakini atakuja hapa kwako. Sasa yule dada pale anapoishi pale anagombana sana na wifi yake. Akija anaitwa Fatuma yule dada, akija mwambie wifi yake ndio aliyemroga. Wewe unakwenda pale unavua viatu kwa mganga tu, upo mlangoni, ehe, Fatuma karibu. Unaweza kujiuliza, aha, kwa nini mganga anajuaje jina langu? Sio anajuaje, keshaambiwa, keshaambiwa. Sasa umeshafika hapo, umekaa kwenye mrago, labda kwenye mkeka. Ukishakaa pale kwenye mkeka wa mganga, anakwambia Fatuma, pole sana, lakini yule wifi yako kwa nini hakupendi? Kwani yeye ndio mume wako au kaka yake ndio mume wako? Yule wifi yako amekufanyia ubaya, atakuua. Usipotoka kwenye hiyo ndoa atakumaliza. Wewe tayari kwa kuwa na wifi yako hamuelewani, fikira zako tayari zinafikiria nini? Ah, kumbe ndo maana anisemeshi, kumbe kesha nifanyia ubaya. Akibinadamu fadhili mbuzi, mwanadamu atakuudhi. Unatoka hapo na mihasira. Cha ajabu sasa, mganga anakuambia weka shilingi kadhaa kwenye ungo, yeye anachukua kadawa hapo kwenye chupa anakupa, ama mzizi anakupa wewe, unachukua, anakuambia chukua dawa, nenda kaweke sehemu, tumia, utakuwa sawa. Jiulize swali, hivi huyu mganga anajuaje kama wewe unaumwa ugonjwa gani, ili kale kamzizi kaliokaa hapo kakakusaidie? Inakuwaje mganga ameshaandaa dawa yako tayari kabla hujafika? Hamjiulizaje hayo maswali? Kuna mganga alikwambia nenda kwanza, utakuja kuchukua dawa baadaye. Ukishafika weka hela hapo, chukua hii itakwenda kukusaidia, si ndio? Alafu watu wamepoteza imani kwa sababu ya kwenda kwa waganga. Na sisi tunawashauri licha kwenda kwa waganga, wewe mwanamke wa Kiislamu, wewe mwanaume wa Kiislamu, kwenda kuombewa na mchungaji kanisani ni haramu. Unapoinua mguu wako tu kwenda kanisani kuombewa, unapoenda Mwenyezi Mungu anaanza kukulaani. Ukifa huko unakufa na laana, unakwenda motoni. Ukipona unapona, una laana zako vivyo hivyo mpaka utubie taubatan nasuha. Kwa nini? Kwa sababu sisi tunaye Allah, na moja miongoni mwa shirki ni kumtegemea asiyekuwa nani? Wakristo wao wanaomba kwa jina la nani? La Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe unakwenda pale kwa jina la Yesu, na wewe kwa jina la Yesu, yaani unaamini Yesu anakupona kweli, anakuponya kweli, unaamini hivyo? Wengine wanakwenda kwa waganga, anaamini mizimu. Mizimu kweli inakusaidia kweli? Mizimu ndio iliyokuleta hapa duniani? Hivi mizimu ndio iliyokuumba wewe? Mizimu ndio iliyokupa riziki? Mizimu ndio inayokufanya wewe leo uitwe mke wa mtu? Mizimu ndio inayokufanya wewe uitwe yani mama fulani, baba fulani, ni mizimu. Watu leo wamehangaika maisha, maisha, maisha. Unatafuta maisha katika njia haramu, unatafuta maisha katika njia isiyoipenda Allah. Tafuta maisha katika njia salama, utapata maisha mazuri yenye kuwa na baraka zaidi kuliko kutafuta maisha katika njia ambazo zinamkufuru Allah. Unakuta watu leo wanabifu na baba zao, kuna watu hapo wanabifu na mama zao. Mama yako yupo kijijini, mganga alikuambia umerogwa na mama yako, umeacha kumpa huduma mama yako kwa sababu mganga alikwambia mama yako ndio mchawi. Wako hapa watu wanakwambia mkweo wako anakuroga yule, unaacha kumtii mama wa mume wako kwa sababu mganga alikuambia mama yako mkwe ni nani? Ni mchawi.
Watu wanagombana bila sababu, watu wanachukiana kwa sababu za fitna za kina nani? Za waganga. Si waganga tu, hata wapiga ramli. Wallahi nakuwapieni, kupiga ramli ni haramu, kupigiwa ramli ni haramu, kushiriki katika ramli ni haramu. Wapiga ramli wote yaakuluna amwala nasa bilbatil, wanakula mali za watu kwa batili. Utamkuta mtu anakwambia hebu leta tukusafishe nyota. Nani alikwambia mwanadamu ana nyota inasafishwa? Nani alikwambia hivyo? Amwendi kusafisha nyota nyie? Wangapi wamesafisha nyota? Mkono juu. Usimwogope mtu, muogope Mungu wako. Wangapi wamekwenda kusafisha nyota? Nyota, nyota. Na toka ulipoenda kusafisha nyota, je, umekuwa tajiri sasa? Umekuwa maarufu sasa? Wangapi hapa wanachale kwenye miili yao? Mtu anakwenda anawekewa viwembe chwe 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 chwe, unakatwa mwili wako kisa tu unatafuta uwe, yani mke mwenzako aondoke ubaki peke yako. Na kuna wanawake wanajua kutafuta limbwata hapa. Hey! Nasikia bwana tupo wawili siku hizi, mimi mume wangu akai kwangu hadi mchana chumbani kwa mwenzangu, mganga nipe limbwata. Cha ajabu unamwekea mume wako limbata, kumbe ushamfunga tayari, amewekea nuksi. Anakuwa akitoka nyumbani kwenda kutafuta riziki, anarudi mikono mitupu. Kisa nini? Ulichukua dawa kwa mganga ambao hujui ni dawa gani, unakuja kumwekea mume wako, anakula dawa hizo, zinaanza kumuumiza tumbo, mume wako anakuwa hana nguvu za kiume. Unapata nini sasa? Si ndio unazidi kumharibia maisha? Hivyo tulieni, acheni kuhangaika, acheni kwendeni kwa waganga, acheni kwendeni kanisani kuombewa. Vyote hivi katika dini yetu haviruhusiwi. Simameni katika mistari ya dini, simameni katika Qur'ani. Tumepewa kitabu cha Qur'ani kwa nia na makusudio kwamba ndiyo kitabu pekee kinachotusaidia sisi. Wanunazilu min alqur'ani ma huwa shifau wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu dhalimina ila khasara. Qur'ani imeteremka kuwa ponyo, Qur'ani ni tiba, Qur'ani ni rehma, Qur'ani ni shifaa, lakini haiwasaidii watu madhalim. Na wako watu hapa madhalim ambao wanaidhulumu nafsi yao kwa kufuata njia za kitwaguti, kwa kufuata njia za kishirikina. Leo Qur'ani haiwasaidii. Unamkuta mtu anasomewa Qur'ani wala haponi, kwa sababu we mwenyewe njia uliyosimama yenyewe haikusaidii, njia ya haramu. Hivyo tujitenge sana na mambo tuseme inshallah.
Shalba TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.